Kuna muda unatamani kwenye baadhi ya nafasi za uongozi labda tuwe na watu tofauti na wa kwetu sisi kwa ajili ya kuzisimamia baadhi ya nafasi. Kiukweli kabisa. Yani unatamani wakati mwingine bora hata kungekuwa labda tena wazungu labda au kungekuwa na watu tu tofauti yani. Kwa sababu kuna namna bado mimi naamini hata kama watabadilika waliopo. Mfano labda ndo tunapiga kelele labda hawa waliopo wasiendelee kuwepo, labda wakaja watu wengine. Hichi ambacho kimetokea Machi 8 na kuhakikishia kitakuja kitatokea tena. Yaani sitokuja kushangaa na watu wakae tu standby. Siku nyingine yoyote ukisikia kuna mechi ya Simba na Yanga, jiwekee tu akilini kwamba inawezekana hii mechi ikaja ikahairishwa. Jiwekee tu. Yaani wala sio dhambi kujiwekea ile kwamba bwana linaweza likaja likanikuta jambo, mwisho wa siku mechi ambayo imepangwa kuchezwa ikafika muda wake, tusione kile tulichokitarajia. Unajua hichi ambacho kimezungumzwa na mzee Mguto angekuwa kwenye taifa serious Ahmed, haamki akiwa na kazi leo. Serious kabisa mimi nakwambia.
Anawajibika kama sio kuwajibishwa.
Lingekuwa hii kauli ingekuwa inazungumzwa kwenye taifa ambalo ni serious, ingekuwa ishaanza petition tangu jana usiku kwamba huyu mtu hatakiwi tena kuwepo. Kwa sababu siwezi kuimagine mwenyekiti wa chama cha mpira cha FA, chama cha mpira cha Ufaransa, chama cha mpira cha Ujerumani, chama cha mpira cha Brazil. Yani nashindwa kutengeneza akili ambayo inaniambia kwamba inaweza kutoka kauli kama hii kwenye vinywa vya watu kama hawa. Yani kitendo tu cha kusema kwamba kanuni na sheria zipo, lakini, yani lile neno lakini ni katika kosa kubwa kabisa.
Amesema kutokana na uhalisia wa kile ambacho kimekuwa kikiendelea, sio yeye peke yake ambayo amevitengeneza, pengine ni jopo kubwa na ni mambo ambayo alianzia huko nyuma.
Ndio maana nikakwambiaje Mwanaidi, kauli yangu ya mwanzo kabisa, kitendo cha yeye kuzungumza
Kitendo cha yeye kuzungumza, kusema alichokisema,
Lakini haya maoni yangetolewa na mtu kama labda Mzee Saidi, tungesema huyu ni shabiki tu.
ni shabiki, yes. Ndio maana nasema mwisho wa siku
Issue ni hiyo kofia ya mwenyekiti wa bodi ya ligi hapo ndio imeharibu, sio?
na kwa sababu pia tunasema kwamba hili swala linarudi nyuma vizazi na vizazi, ndio maana nasema kuna muda mwingine ukikaa ukitathmini, ukitizama hili jambo la uongozi wa mpira kwenye nchi yetu kwa picha kubwa, Mwanaidi, kuna muda unajiuliza pengine kwa nini kusiwe na watu kutoka nje ambao watashika baadhi ya nafasi nyeti. Alafu basi hata kama rais atakuwa ni wa kwetu, labda baadhi ya watu wengine watakuwa ni kutoka hapa, it's okay, naweza
yaani umekiri kwamba si tumeshindwa wenyewe.
hatuwezi, kwa sababu tumeshindwa kuwa waadilifu. Yaani vizazi na vizazi vyote vimepita na mpaka ambavyo vitaendelea, kwa sababu narudi pale pale, influence ya hizi timu imekuwa ni kubwa sana kiasi kwamba wewe utakaingia pale unakuwa kama ni puppet, unakuwa kama kinyago tu, kwamba unachezeshwa tu ili mradi yani kwamba wewe upo, lakini unajua kabisa kwamba wanaozikutanisha nyuzi hasa wewe huna nafasi yoyote ya kushawishi kile ambacho wao wanakifanya.